Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ndugu zangu wana darsa, bado ni mwendelezo wetu wa darsa yetu ya mustalahul hadith katika kitabu kinachoitwa Taisiru Mustalahil Hadith, na leo tutatazama maana qauli Tirmidhi wa ghairi, maana ya kauli ya Imamu Tirmidhi na wengine pindi wanaposema hadithun hasanun sahih, ya kwamba hadithi hii ni hasan, ni sahihi. Wanakusudia nini? Au huyo Imamu Tirmidhi anakusudia nini? Inna dhahira hadhihi alibara mushkil, hakika dhahiri ya ibara hii ina matatizo. Lianna alhasana, kwa kuwa hadithi ambayo ni hasan, yatakasaru an darajati sahihi, inafupizika au inapungua kunako kufikia daraja ya sahihi. Fakaifa yujma'u bainahuma, basi vipi itakusanywa au vipi hadithi hizi mbili zitakusanywa zikae pamoja, maa tofauti martabatihima, pamoja na kutofautiana daraja zake. Ndio maana tukasema hakika dhahiri ya ibara hii ina shida. Walaqad ajaba alulamau, na kwa hakika wametoa majibu wanawachuoni, an maksudi Tirmidhi, kunako makusudio ya Imamu Tirmidhi, min hadhihi alibara, kutokana na ibara hii ya kusema hadithun hasanun sahih, biajwibatin mutaaddida, wanawachuoni wamejibu majibu mengi yenye kuhesabika. Ahsanuha ma qalahu al-Hafidh Ibn Hajar, jawabu lilokuwa zuri zaidi ni kile alichokisema mwanawachuoni Al-Hafidh Ibn Hajar, wartadhahu Suyuti, na akakiridhia Imamu Suyuti. Wa malkhasuhu, na ufupilizo wake, mayali ni katika haya yafuatayo. Kwanza, in kana lilhadithi isnadani fa akthar, ikiwa hadithi itakuwa na sanadi mbili na zaidi ya sanadi mbili, ikiwa hadithi itakuwa hivyo, falmaana, basi maana ya Imamu Tirmidhi kusema hadha hadithun hasanun sahih, maana yake ni nini? Hasanu bi'tibari isnad, hadithi hiyo ni hasani kwa kuzingatia sanadi ya upande huu. Sahihu bi'tibari isnad akhar, lakini inakuwa ni sahihi kwa kuzingatia sanadi ya upande mwingine. Ndio maana akasema hadha hadithu hasanun sahihi. Maana yake nini? Hasanu bi'tibari isnad, ni hasani kwa kuzingatia upande fulani wa sanadi. Sahihun bi'tibari isnadin akhar, ni sahihi kwa kuzingatia upande mwingine wa sanadi. Hilo ni jawabu la kwanza. Lakini jawabu la pili, wa in kana lahu isnadun wahidun, na ikiwa hadithi hiyo ina sanadi moja, falmaana hasanun inda qaumi, basi maana ya Imamu Tirmidhi kusema hadha hadithu hasanun sahih, maana yake ni hasan, hadithi hiyo ina daraja ya hasan mbele ya baadhi ya watu. Sahihu inda qaumin akharin, lakini ina daraja ya sahihi mbele ya watu wengine. Kwa kuna baadhi ya watu wengine wanaona kuwa hadithi hiyo ina daraja ya hasan, lakini kuna wengine wanawazuoni wanaiona hadithi hiyo ina daraja ya sahihi, na ndio maana yeye Imamu Tirmidhi akasema hadha hadithun hasanun sahihi. Fakaanna alqaila, basi kana kwamba msemaji, yushiru ila alkhilafi baina alulamai, anaashiria ikhtilafu iliyoko baina ya wanawachuoni, fil hukmi ala hadha alhadithi, katika kutoa hukumu juu ya hadithi hii. Au lam yatarajaha ladayhi alhukmu bi ahadihima, Au haijapata nguvu mbele yake hukumu mojawapo, hukumu ya mojawapo katika hizo sanadi haijapata nguvu, haijatarajahi mbele yake, yaani hakuna upande mmoja ambao umekuwa na nguvu kuliko ule upande mwingine, na ndio maana anasema hadha hadithu hasanun sahihi. Sasa leo tutaishia hapo, lakini somo linalofuata tutakuja kutazama taksimu al-Baghawi ahadithu al-masabihi, mgawanyo wa Imamu Baghawi katika hadithi ambazo ni hadithi al-masabihi. Tutakuja kuona huko inshallah. Wallahu wali tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.